Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji, habari ya saizi, natumai umeamka salama kabisa. Jina la Bwana libarikiwe hapo ulipo. Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 128 kuanzia mstari wake wa kwanza. Tunasoma neno la Mungu ipasavyo. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema, mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uweri ya wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, naam, ukawaone wana wanao. Amina ikae na Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mtazamaji unayenitazama kwa sasa, tumeangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 128, tumeanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Inasema kwamba heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Tabu ya mikono yake hakika utaila. Neno la Mungu linatufundisha kwamba heri kila mtu amchaye Bwana. Maana yake ni kwamba mtu yeyote anayemcha Bwana, hata nyumba yake inakuwa ina amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji unayenitazama, heri mtu yule amchaye Bwana. Unapomcha Bwana, kumcha Bwana kuna faida. Kumcha Bwana kuna thawabu nyingi sana. Namba moja ni kwamba unapomcha Bwana, hata nyumba yako inabarikiwa. Hata nyumba yako Mungu anaiepusha na majanga ya aina mbalimbali. Utakuwa unasikia tu majanga kwa wenzako, lakini ndani kwako hautaona tabu, hautaona majanga kwa sababu unamcha Bwana. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba tabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri kwako kwema, mkeo atakuwa kama mzabibu. Hii ni mojawapo ya familia yako. Ukiwa unamcha Bwana, familia yako itakuwa ina amani. Familia yako itakuwa ina afya njema. Familia yako itakuwa ina mambo mazuri na baraka tele. Kwa sababu gani? Wewe unamcha Bwana. Na anayemcha Bwana ni wewe kama baba wa nyumba, wewe kama baba wa familia. Unapomcha Bwana unasababisha baraka katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana ndugu unayenitazama, unasema kwamba kwa nini familia yangu imejaa na majanga? Kwa nini kila siku shida haziishi? Hebu chunguza, je, unamcha Bwana? Unamsi Bwana? Inawezekana haumchi Bwana, na neno la Mungu linapokuja kwako wewe unalikataa, unalifukuza, hulitaki kwa sababu ya wewe haumchi Bwana, na Bwana analeta madhara katika nyumba yako. Kwa hiyo madhara ulio nayo inatokana na wewe kuto kumcha Bwana. Kumbuka ndugu yangu unayenitazama hapa, ndugu msikilizaji uliyepo ulimwenguni kote, ya kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukiwa unamcha Mungu, hakika ufahamu wako unajaa maarifa tele. Lakini unapokuwa haumchi Mungu, ufahamu wako unakuwa hauna maarifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba wewe unaishi maisha yako tu ambayo haiwezi kumpendeza Mungu. Na neno la Mungu linatuambia heri mtu yule amchaye Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mtu yoyote ambaye hamchi Bwana, katika moyo wake, katika maisha yake inajaa taabu tupu. Kwa sababu gani? Hamchi Bwana. Maarifa utaipata kwa Mungu, Mtu asiyemcha Bwana anakuwa na maathira ya ajabu, anakuwa ni mtu anayetukana, anakuwa ni mtu ambaye yani haeleweki. Kwa sababu gani? Neno la Mungu halipo ndani mwake. Kwa hiyo angalia gisi gani kwamba, lakini mtu yule anamcha Bwana anakuwa na maarifa, anakuwa na ufahamu, anakuwa na hekima katika maisha yake. Hebu anza leo. Anza leo kuanza kumcha Bwana, hakika na wewe utaona mema ya nchi, utaona utaishi kwa amani. Na neno la Mungu tukisoma katika Biblia inasema kwamba je, hebu tazama wale waliomwamini Mungu, je, walipungukiwa na chochote? Hakuna mtu aliyemwamini Mungu akapungukiwa, kwa sababu Mungu ni mweza wa yote. Mungu ni ambaye hana mwanzo wala hana mwisho, yeye ni wa milele na milele. Kwa ni lazima uweze kumcha Bwana ili uwe na afya njema. Ni lazima uweze kumcha Bwana ili familia yako iishi kwa amani, ili Mungu na wewe akuepushe na magonjwa, Mungu akuepushe na majanga mbalimbali. Ni lazima uhakikishe unamcha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Niite mtumishi wa Mungu Frenki, Nabii Frenki. Ukitaka kuwasiliana na mimi kwa ushauri na maombezi, namba zangu ni 0712052947. Napatikana Tanzania katika mkoa wa Mbeya. Asanteni sana.